Biashara ya utumwa ilisitishwa Zanzibar baada ya mvumbuzi Dr. David Livingstone kutoa hotuba kali nchini Uingereza ambaye iliwavutia wanafunzi wa vyuo vikuu vya Oxford na Cambridge kuhusu madhira ya biashara ya utumwa yaliyokuwa yakifanyika Afrika Mashariki.
Sultani Said Barghash ambaye ndo alikuwa mtawala hapa Zanzibar, ilipofika tarehe 6 ya mwezi Juni ama tarehe 6 ya mwezi wa 6 mwaka 1873 akaridhia kutia saini makubaliano ya kukomesha biashara hii ya watumwa, na hadi kufikia mwaka huu wa 2024 inafika miaka 151 tangu biashara hii ya utumwa kukomeshwa kwa hapa Afrika Mashariki.
Na haya ni mapango yaliyokuwa yakihifadhiwa watumwa kabla ya kupelekwa sokoni. Yalikuwa yakipitisha hewa ndogo na huduma muhimu kama vyoo na vyakula havikupatikana.
Halikuwa eneo salama kwa binadamu wa kawaida kukaa, kwa hiyo wengi wakawa wanapoteza maisha. Na hebu fikiria, chumba kimoja kilikuwa kinachukua takribani wanawake 75 pamoja na watoto, na chumba hicho ni kidogo sana. Chumba kingine ambacho kimebakia ni kwa ajili ya wanaume wapatao 50.
Kwa wakati huo ndani ya kanisa hili la Anglikana, watumwa walikuwa wakifanyiwa mambo gani?
Palikuwa kuna mti ambao mti huo ulikuwa unatumika kuwafunga watumwa na kuwaadhibu kwa kuwachapa viboko kupitia mikia ya taa kabla ya kuwapiga mnada.
Baada ya madhira yote hayo, serikali kwa kushirikiana na kanisa la Anglikana Dayosisi ya Zanzibar inaamua kufanya kongamano la kimataifa la kukomeshwa kwa biashara hiyo.
Tusipokuwa tunakumbuka na kukumbushana, inawezekana kabisa baada ya miongo kadhaa madhila kama yale yakawa yanajitokezea. Kwa hiyo maana nzima ya kuadhimisha matukio haya ni kwa sababu ya kuepusha historia, hususan ile historia ambayo ni hasi, kuweza kujirejea.
Maadhimisho haya yanafuatia ziara ya Askofu Mkuu wa Canterbury Uingereza, ambaye alikuja hapa kwa kusudi hilo hilo la kuangalia madhila yanayotokana na biashara ile ya utumwa.
Anabeba huzuni yao kwa kipindi kile walichokuwepo. Manake nafikiria kwamba mpaka sasa hivi biashara ingekuwepo, sijui tungekuwa katika hali gani.
Unapozungumzia historia ya biashara ya utumwa, huwezi kuacha kulitaja kanisa la Anglikana hapa Mkunazini. Eneo hili na mbali na shughuli hiyo kutokomezwa kwa miaka mingi, limeendelea kutumika kwa shughuli mbalimbali ikiwemo historia na ibada. Kutoka hapa kanisa la Anglikana, Mtumwa Saidi, Azam News.